Ukimjenga mwanamke kiuchumi au mwanamke akijijenga zaidi kiuchumi kuliko wewe, ni wazi kwamba huyu mwanamke lazima atakuacha. Nitakwenda kuambia kwa nini atakuacha. Kwa sababu asili ya mwanamke hutamani kuishi na watu au kutamani kuishi na mwanaume ambaye wako juu yao. Yaani asili ya mwanamke anatamani kuishi na mwanaume ambaye anamzidi vitu. Anatamani kuishi na mwanaume ambaye ana umri mkubwa, anatamani kuishi na mwanaume ambaye ana pesa kuliko yeye. Anatamani kuishi na mwanaume ambaye ana busara kuliko yeye. Anatamani kuishi na mwanaume ambaye ni maarufu kuliko yeye. Anatamani kuishi na mwanaume ambaye anaheshimika, ana sauti kuliko yeye. Anatamani kuishi na mtu ambaye anamzidi sehemu nyingi kwenye maisha. Kwa sababu jamii nyingi inaitizamia familia kwa kumwangalia mmiliki wa familia yukoje. Kwa hiyo mwanamke anaashumu kwamba anahitaji mwanaume mwenye vitu kumliko yeye, kwa sababu anajua kwamba atapata faida kutoka kwa yule mtu. Kwa sababu mwanamke huamini kwa hapaswi kuishi na mwanaume, kwa sababu mwanamke anaamini kwamba hapaswi kuishi na mwanaume ambaye yuko chini yake. Yaani mwanamke akigundua kwamba wewe uko chini yake, wewe mwanaume uko chini yake, uko chini yake kifedha, uko chini yake kiakili, uko chini yake kibusara, uko chini yake kimaarufu, huwa hana sababu ya kuwa na wewe. Kwa sababu huamini kuwa endapo atakuwa na wewe hatopata faida yoyote kutoka kwako, kwa sababu kila kitu anakuzidi. Kwa sababu mwanamke anatarajia vitu vingi kutoka kwako kwa kutumia vile vitu. Anataka kuwa na mwanaume ambaye ni maarufu kuliko yeye, kwa sababu anataka utumie ule maarufu wa yule mwanaume na yeye kuwa maarufu. Anataka kuwa mwanaume mwenye pesa kuliko yeye, kwa sababu anataka atumie ile nafasi ya fedha ya yule mwanaume na yeye awe na fedha kumfikia. Anataka kutumia busara ulionayo kama sehemu ya ngazi kupanda na yeye aonekane na busara. Anataka kumtumia mwanaume kulingana na vile na zile mali alizonazo au zile nyenzo alizonazo. Kwa hiyo kwa sababu wanawake mara nyingi ukiwa hauna hivi vitu, mwanamke anakuwa hana sababu ya kuwa na wewe. Kwa sababu wanawake wameaminishwa na wamelelewa katika misingi ya kuamini kwamba wao ni watu wa kupokea peke yake. Wanawake wameaminishwa na wamelelewa katika misingi ya kwamba wao ni watu wa kupokea peke yake, na kwamba lazima apokee ndipo atoe. Ukimpa mwanamke mbegu atakupa mtoto. Ukimpa mwanamke nyumba atakupa familia. Ukimpa mwanamke jina la mke atakupa mume. Kwa hiyo mwanamke huwa ni mtu anayesubiri mpaka atakapopewa ndipo atatoa. Ndio misingi aliyolelewa. Inabidi uwe makini sana mwanamke anapokuambia neno nakupenda. Mara nyingi huwa anamaanisha anapenda rasilimali ulizonazo. Wanawake huwa ni watu wa faida. Huwa hawaendi kwenda kwa kitu bila kuwa na faida yoyote. Wanawake huwa ni watu wanaozingatia faida. Huwa hawezi kukaa na mtu kama anaona hawezi kupata chochote. Na ndiyo maana unaona mwanaume anaweza kumhudumia mwanamke miaka 10, lakini mwanamke akitokea amehudumia siku 2 au 3, huwa inakuwa ni matangazo. Hii ni kwa sababu wanawake wanaamini kwamba wao ni watu wanaotakiwa kuhudumiwa mpaka wanakufa. Kwa sababu ni wazi kwamba asilimia zaidi ya 95 ya wanawake walio wengi maisha yao yanamtegemea wanaume. Huo ndio kweli mchungu. Ila ni rahisi, ni asilimia, ni rasilimali zako tu ndio wanazozipenda. Yaani ukiona mwanamke yuko na wewe, lazima una rasilimali ambazo kwake ni hitaji kubwa. Una vitu ambavyo kwake ni hitaji la maana. Pengine una pesa, pengine wewe ni maarufu, pengine wewe una busara, pengine wewe unaheshimika, pengine wewe una sauti. Lazima una kitu ambacho yule mwanamke anakihitaji kukitumia. Mwanamke amelelewa na ameandaliwa misingi ya kuwa kama parasite. Kwa sababu mwanamke ameandaliwa kama kiumbe mnyonyaji. Yaani yeye hawezi kuendesha maisha yake bila kumtegemea mwanaume. Haijalishi hata kama atakuwa na fedha nyingi kiasi gani. Mwanamke anaweza kuwa amenunua gari, anaweza kuwa amejenga nyumba, lakini bado hata mafuta kwenye gari lake anahitaji mtu mwingine aweke. Mwanamke anaweza kumiliki simu, lakini hata vocha anayotumia kwenye simu anahitaji mtu mwingine aweke. Kwa hiyo ukubali ukatae, ni kwamba mwanamke ni mtu ambaye yeye anazingatia faida peke yake. Kwa hiyo unapoenda kwa mwanamke au unapomsikia mwanamke anakuambia anakupenda, elewa ni nini anachokipenda kwako. Anapenda rasilimali zako. Anapenda vile vilivyokufanya wewe na wewe. Na ndiyo maana ikitokea rasilimali zako zikapungua au zikaisha, basi mwanamke huwa anapoteza ladha ya kuwa na wewe. Ikitokea Rasilimali ulizokuwa nazo, pengine kama ni heshima yako, kuna tukio umefanya na heshima yako imeshuka. Pengine kama ulikuwa na fedha na fedha zimekwisha. Pengine ulikuwa una sauti ya kuheshimika na watu, watu hawakuheshimu tena. Pengine watu walikuwa wanakusikiliza, sasa hivi watu hawakusikilizi tena. Mwanamke anapoteza ladha, anapoteza sababu, anapoteza tena nia ya kuendelea na wewe. Hapo ataondoa kukuheshimu. Hapo ataingiza kukudharau mara mbili ya vile ilivyokuwa. Hapo ataondoa vitu vyote vya muhimu ambavyo alikuwa anakupa kwa sababu ya rasilimali ulizokuwa nazo. Kwa mwanamke ana tabia ya kupenda rasilimali kutoka kwa mwanaume na huwa anahitaji faida peke yake. Na ni mtu ambaye amelelewa katika misingi ya kwamba yeye ni mtu wa kuhudumiwa. Na ndio maana ukiwasikiliza hata wakati wanazungumza utasikia mwanaume asiyenipa pesa wa kazi gani? Mwanaume asiyejua kula yangu wa kazi gani? Mwanaume asiyenifanyia kile wa kazi gani? Kwa sababu yeye anaamini kabisa kwamba kinachomfanya aendelee kuwa na mwanaume ni mahitaji anayopokea kutoka kwa huyo mwanaume. Yaani yeye huamini kwamba kinachomfanya na kitakachomfanya aendelee kubaki na huyu mwanaume ni yale mahitaji anayopata kutoka kwa huyu mwanaume. Basi hiyo ndio sababu. Kwa hiyo yeye anachozingatia ni rasilimali zilizopo kwako na sio wewe. Ndio maana akasema wewe mwanaume elewa neno na kupenda kwa mwanamke huwa limeegemea wapi. Ndio maana jitahidi sana kujiwekeza. Asilimia zaidi ya 90 kwenye maisha yako, focus na vitu ambavyo vitakujenga. Kwa sababu haijalishi mwanamke utamfanyia jambo gani. Status yako ikibadilika, jina lako likibadilika, nafasi yako ikibadilika, pesa zako zikikwisha, basi anakuondoa kwenye njia. Ndio maana unaona migogoro mingi inatokea kwenye mahusiano kila kukicha. Tatizo ni moja, status za wale watu zimebadilika. Mwanamke mwenye fedha anataka awe na mwanamume mwenye fedha zaidi yako. Mwanamke mwenye fedha anahitaji awe na mwanamume mwingine mwenye fedha mara mbili. Kwa hiyo mwanamke anayemhitaji mtu kwa sababu, na hata kama ukisema kwamba kuna wengine wanachukua Serengeti Boy, sijui unakuta hawana fedha, wanawake ana fedha, mwanamke ana akili kuliko na mbali. Kuna wakati anamchukua ile Serengeti Boy sio kwa sababu anamhitaji kitandani, anamchukua Serengeti Boy kwa sababu anahitaji wazo kutoka kwa yule. Kwa sababu kwa kawaida kijana mdogo ukimuuliza sasa hivi, nikikupa 500,000 au nikikupa 300,000 utafanya nini? Huwa ana mawazo mazuri sana nini cha kufanya, lakini huwa hajui ni wapi pa kuipata hiyo pesa. Kwa hiyo mwanamke anakuingizia lile wazo, anatembea na kijana kadogo, utasikia baby, nikikupa labda 50,000 utafanya nini? Mwanaume ataongea pale, hata ona anapiga story, mimi ukinipa 50,000 nitafanya kile. Mwanamke anapata wazo kutokea pale, kwa sababu huwa hana uwezo wa kuzalisha kitu peke yake, isipokuwa mpaka apokee kitu kutoka kwa mwanaume. Kwa hiyo hata wengine unaona mtaani wanajiita masingo mama, sijui tukiwa single tuna enjoy, 90% ya maisha yao yanaongozwa na wanaume. Yaani utakuta chakula nyumbani kuna mwanaume anayehudumia. Utakuta pengine vocha zake kuna mwanaume anajua. Pengine utakuta hata lala yake kuna mwingine mwanaume anahudumia. Hata nyumba anayoishi kuna mwanaume ndiye analipia kodi. Japo katika uhalisia wa macho ukimuona unajua yuko single, lakini yupo single kwa maana kwamba hana mtu wa kukaa naye moja kwa moja, lakini ana mtu wa kumhudumia na mtu wa kukutana naye, na sio mmoja, zaidi ya mmoja. Kwa mwanamke amelelewa katika misingi ambayo inampelekea yeye awe parasite, awe kiumbe mnyonyaji. Kwa wewe mwanaume unapoenda kukaa na mwanamke au unapokuwa na mwanamke, elewa hakuna kitu utakachokifanya yule mwanamke akaendelea kubaki na wewe, isipokuwa unachoweza kufanya wewe ni ku manage status yako, ni kukaa katika misingi yako, kwa sababu endapo ukifocus kwenye pesa, ukifocus kwenye kujitengeneza kuwa mtu wa aina fulani, hawa wanawake ni wengi watakuja, kwa sababu wao wanafuata hiyo status, wanafuata hilo jina, wanafuata hiyo nafasi ulionayo. Kuna wengine umeoa mwanamke si kwa sababu mwanamke huyo alikuwa anakupenda, ni kwa sababu mwanamke huyo ameolewa na cheo chako, pengine wewe ni manager, kwa hiyo ule umanager ndio umemuoa. Ukitaka kujua, poteza hiyo nafasi ulionayo. Kuna mwanamke mwingine ameolewa na wewe au yuko na wewe kwa sababu ya fedha ulionayo. Ukitaka kujua, poteza hiyo fedha ulionayo, ndio utajua kwamba huyu ni naye au sina. Kuna baadhi ya wanawake wako na wewe ni kwa sababu ya sauti na kauli na unaheshimika kwa watu. Ukitaka kujua kwamba mwanamke huyu niliye naye yupo kwangu au yupo kwa ajili ya watu, poteza nafasi ulionayo. Utajua kwamba ndio maana siku zote wanapenda wanaume wengi sana wako single, ila tu hawajajua kwamba wako single mpaka watakapopoteza nafasi zao, mpaka watakapopoteza status zao, ndio watagundua kwamba wako single. Kwa hiyo kaa ukijua kwamba mwanamke huwa anahitaji rasilimali kutoka kwa mwanaume. Kwa hiyo yeye ameandaliwa katika misingi ya malezi, ameandaliwa kuwa parasite, kwa kiumbe mnyonyaji, tegemezi kuanzia utoto wake mpaka anakufa, ni mtu wa kutegemea kuhudumiwa.
Kutoka kwa wanaume. Na ndio maana utasikia mada zao nyingi wanakuambia mwanaume asina pesa, mwanaume sijui anifanyie hichi. Kwa hiyo yeye anahesabu ni mangapi anatakiwa afanyiwe na anayaita na ameyabatiza jina, anaita ni haki yangu. Kwa hiyo hata nguo yake yanatakiwa mtu mwingine amhudumie. Chakula kula yake inatakiwa mwanaume ndo ajue. Hata vaa yake inatakiwa mwanaume ndo ajue. Vocha yake kwenye simu inatakiwa mwanaume ndo ajue. Kwa anasema kwamba mwanaume ndiye mtu anayetakiwa kumhudumia yeye. Ndio maana nikasema ukimsikia mwanamke anakuambia nakupenda, elewa anapenda nini kwako. Status, jina ulionalo, nafasi ulionayo, pesa ulionayo. Hata kama atazunguka, mwisho wa siku ataishia pale pale. Mbona haunihudumii? Atajifanya nakupenda kama ulivyo, lakini mwisho wa siku kauli yake itaishia kwenye mahitaji yake. Ndio lengo lake. Naitwa Mwalimu Yatabu. Unaweza ukanifuatilia kwenye mitandao ya kijamii kama Mwalimu Yatabu. Unaweza ukanifuata Facebook, endelea kunifuatilia YouTube pia kama Mtetezi wa Ndoa, Facebook andika Mwalimu Yatabu, YouTube pia andika Mtetezi wa Ndoa. Lakini unaweza ukanifuatilia maeneo mengine kama TikTok pia unaweza kaandika Mwalimu Yatabu. Lakini pia ukihitaji kunipigia simu yangu moja kwa moja unaweza ukanipigia kupitia 0656 16 10 18. Naitwa Mwalimu Yatabu. Asante.